Lakini Rasul sallallahu alayhi wasallam kana zaujan, alikuwa ni mume pia. Kaoa, alimuoa Bibi Khadija, kakaa naye mpaka akafa, akaoa wake wengine, Bi Aisha na wengine. Wakati sallallahu alayhi wasallam ni zaujan, inaonekana katika sira yake aliwapa umuhimu wake zake na heshima zote wake zake na takdir zote wanazostahiki, haki zote aliwatimizia. Mtume sallallahu alayhi wasallam ajinasibu kwa kusema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu nyinyi ni yule mbora wenu kwa watu wake, kwa wake zake, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu. Huyo ni Rasul sallallahu alayhi wasallam. Inapokewa kama Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yusabiqu Aisha radhiyallahu anha, alikuwa akicheza na Aisha akishindana naye. Mara moja Aisha radhiyallahu anha katika jari, mwendo wa kukazana na kukimbia kidogo, alimpita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada ya muda wakarejea tena mchezo ule, Mtume sallallahu alayhi wasallam akampita Aisha radhiyallahu anha, kisha akamwambia hadhihi bitilk, hii ni kwa ile moja moja. Hii ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake anavyoeneza upendo, mawadda, rahma, lutf, hanan. Huyu huyu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ambaye ni zauj, ni mume, katupa amri sisi, akrimun nisa, wafanyieni vizuri wake zenu, wakirimuni wake zenu, watunzeni wake zenu. Fama akramahunna illa karimun, hatuwatunza vizuri, hatawakirimu wake hao isipokuwa ni mtu karimu, mtu mzuri. Wama ahanahunna illa laimun, na wala hatawanyanyasa akawashusha hadhi akawafanyia khiana hao wake isipokuwa ni mtu mbaya, mwovu. Bibi Aisha radhiallahu anha anaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu biamali baitihi, alikuwa anafanya kazi za nyumbani kwake kama kuosha vyombo, kama kufua, kama kupika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anayafanya. Usisahau kwamba anayafanya hayo hali ya kuwa yeye ni qaid, ni kiongozi wa juu wa daula. Anayafanya hayo akiwa katika status ya kuwa yeye labda ni amiri jeshi au mkuu wa nchi, mfalme, rais, itakavyokuwa. Ana majukumu ya kuendesha daula, ana majukumu ya kutunza raia, ana majukumu ya kutunga sheria, lakini yote hayo anayatekeleza na majukumu ya nyumba yake pia anayatekeleza.